Katoliki wa ukweli kabisa nilizaliwa.
Hii ilikuwa siku ya tatu. Jana tulijaribu vile inawezekana tukuje kuwatoa, ikashindikana. Leo tukaamka na tukaitisha chopa, tukasema watu wetu hawawezi kulala hapo tena. Sasa tumeleta ndege, helikopta imewatoa, wako hapa vile mmeona wako hapa ndani, kila mmoja akiangaliwa, wengine ni dehydrated. Ya? Wengine walikuwa wanakunywa maji chafu. Kwa hivyo tumesema waangaliliwe vizuri, wapatiwe hata, nimeambiwa watakaviwa na antibiotics, nimeambiwa pia watapatiwa ile maji ya kuongezea energy, waweze kuwa na energy. Kwa hivyo it's not just about rescuing them. Kuwa rescue, kuwalete, waangaliwe wako sawa, wale wagonjwa watibiwe. After that sasa tuwachukue tuwatafutie mahali wataishi. Kuna mmoja nimeambiwa atakaa karibu na msichana wake, au nimewakombolea nyumba hapo hapa Mbiuni. Hao wengine ndio tunaongea na ACC tuone kama hawana mali ya kukaa, tuwatafutie mali hata wao wakae for one month mpaka maji iende chini mpaka warudi huko.
Tumeokolewa na gavana leo, na tulikuwa tumefungiwa na mvua maji hapo wiki 2, tukazuiliwa, tukawa hatuwezi toka. Tukabebwa na ndege na gavana. Tumefurahi kwa kuwa ni kama leo hiyo ni siku yetu, Mungu ametuongoza.
Niko na miezi 3 kwa hiyo mto, na hiyo maji imekuwa mingi mpaka tumehamahama, mpaka manyumba imebomoka, mpaka ng'ombe zingine imebebwa na maji, na hiyo maji ilikuwa hatari. Nini, ndege imekuja ikatubeba na ikatusaidia sana, kwa hivyo tunafurahia sana.